Nikutemela mataga gwengo.
Utajitoa wewe au utamtoa mwanao na Ndembo?
Mwanangu mimi? Kwani kosa langu ni lipi?
Mtabiri, mtabiri.
Wewe si umeshindwa kufanya kazi alokutuma baba? Wacha mimi niimalize.
Zai, unataka kusababisha matatizo makubwa sana. Na kuomba uache mara moja.
Mtabiri, giza limemwona mbali. Kundi la wanaume majini yameamka porini.
Mama!
Yamemfuata njia ya siri. Kundi la wanawake.
Nitakufurahisha. Hii haijaisha mpaka iishe.
Una bahati sana leo, ndio ilikuwa mwisho wako.
Mtabiri, mtabiri, mtoto wa radi na upepo. Mtabiri, mtabiri, nyota yake si ya kuibwa.
Mjukuu wangu, nguvu zangu zinaisha. Nguvu zangu zimefikia mwisho, lakini safari yako ndiyo inaanza. Ndani yako kuna nguvu kubwa za utabiri. Utaona yasiyoonekana, utasema atakayekuja kutokea, na hakuna atakayebadilisha hatima yako. Leo nakufungua rasmi. Kuanzia sasa nguvu zako zitaamka, zitatumika kulinda nyota yako na kupambana na kila kiumbe kibaya.
Mwezi wa usiku weta.
Mjukuu wangu, nikutemela mataga gwengo ya muntu kiza panu kana ubaya na gwenga hapa kambati kamtimbangi kammegangi ogendo kamwasili ako kuntundu wako mwambuye mwamao mwawajombo mwawashangaze nye mloli mzukulu wangu ayo mweye nengena kugenda nena kufua.
Mtabiri, mtabiri, giza lime.
Kumbuka jambo moja, utabiri wako hautakamilika mpaka upate kitabu cha utabiri mkuu. Ukikimiliki kitabu hicho ndipo utakapotimiza nguvu zako zote.
Mtabiri, mtabiri, mtoto wa radi na upepo. Mtabiri, kuibwa.
Kaka, vipi? Mbona unapiga kelele hivyo? Kuna nini?
Aisha, nimeota ndoto ya ajabu sana. Huwezi amini, leo nimemuota babu yetu mzee Mfamaji.
Umemuota? Alikuwa anafanyaje?
Yaani nitoka zangu huko mtaani kwa kutakala sangalai na nkarudi na mazagazaga hapo. Nipata unga na mazagazaga nimeleta ndani.
Sawa mwanangu. Pole sana kwa majukumu yote unaonibebea. Na mboga ya jana si ipo, maharage yale.
Lakini mama, kabla sijaenda kupika huko ndani jikoni huko, kuna kitu nataka nikuulize mama yangu.
Kitu gani hicho mwanangu?
Muda ule uliponiuliza swali lako la mafumbo lile likanichanganya sana, ndio maana sikuwa na jibu la kukupa muda ule. Lakini akili yangu ikasukuti, moyo wangu ukawaza na kuwazua, bado sikupata majibu kamili. Ndio maana nikaona bora nitafute yule sela yangu yule. Nani huyu? Huyu Sabani. Na yeye Sabani nampata namshirikisha mambo hayo, naye anatoa mambo ambayo hata sijaelewa. Yaani naye majibu yake yananichanganya sana mama yangu.
Alikujibu vipi?
Da. Kwanza ananipa pole sana kwa matatizo yako hayo inokukabili. Alafu cha pili, yani ananiambia kuhusu watu hadi kukuona kwa sababu mama yangu wanakuogopa.
Wananiogopa?
Ndio. Na hapo ndo nilipozidi kuchanganyikiwa kabisa. Kwa nini wakuogope?
Yaani unajua nimeota ndoto fulani ya ajabu. Nimeona ananishika kichwa hivi. Sawa? Akaanza kuzungumza maneno ya ajabu ambayo kiukweli siwezi kuyafahamu. Hii ghafla nikaanza kuona macho yangu yanawaka moto. Nikaona mwili wangu wote unaanza kuwaka. Yaani sijui nikuelekezeje ili uweze kunielewa.
Kaka, yule kweli ni babu yetu. Lakini mimi simwamini hata kidogo. Isije kama anataka kukuloga.
Kuniroga?
Ndiyo. Mimi nakuomba usifuatilie tena hiyo ndoto. Ipotezee kabisa. Na ukae naye mbali. Mimi namuogopa sana.
Lakini Aisha, unajua nakumbuka kwamba marehemu mama alishawahi kusema hichi kitu. Ikitokea siku kama hii na nikamuota baba yake, basi hii ni moja wapo ya njia ya sisi na yeye kuwasiliana. Kwa hiyo inatakiwa tuende ili tujue kuna kitu gani. Sasa unasemaje kwamba umwamini babu?
Ndani ya mdogo wako kuna mimi usiyenifahamu. Sitaruhusu safari ufike salama. Nitakuwa ndani ya masaa 24 kabla hayajakwisha. Sawa kaka. Kama umeamua kwenda, basi wewe nenda mwenyewe. Mimi sitakwenda.
Ndio nikachanganyikiwa nini? Sasa babu aniroge mimi nikacha kuloga tangu niko mdogo, tangu nipo tumboni kwa mama niroge leo nishazaliwa. Ni watoto wa kike bwana. Mimi kwa babu lazima niende sasa.
Alafu kingine kwamba huyu bwana Sabani amesema hivi hawezi kukuona kwa sababu yeye ni kunguru moga, anakimbiza mbawa zake. Yaani mpaka muda huu hapa mama yangu sijui msela wangu kumemaanisha nini mpaka sasa hapo.
Mwanangu, nenda kwanza kapike tuje tule. Halafu nitakwambia kila jambo. Kuna muda ukifika mambo hayawezi kufichika mwanangu. Utajua tu.
Sawa mama yangu. Ngoja niende nikakukorofishie mambo hapo, mwenyewe unanijua katika hizo sekta. Nitoe dongo la maana.
Sawa baba.
Haya.
Kundi la wanaume majini yameamka porini, yamemfuata njia.
Nila, nilichokiona leo nyumbani kwa kina Matutu kimenifanya niogope sana ile familia.
Kwa nini unasema hivyo dada? Na kimetokea nini?
Na uhakika 100% kuwa mdogo wake Matutu ni mchawi. Tena sio mchawi wa kawaida, ni mchawi mkubwa.
Dada Shenda wewe, hizo habari umezitoa wapi? Na kwa sababu gani unamuita mtoto watu ni mchawi?
Sio kwamba nimeambiwa, nimejionea mwenyewe kwa macho yangu.
Umejionea nini?
Nilipomkemea kwa kile alichokifanya, mara ghafla macho yake yakaanza kubadilika. Nikaanza kuona vitu vya ajabu, kana kwamba kuna nguvu za ajabu zikinishambulia. Kwa hofu nikaamua kukimbia.
Dada Shenda, bado sikuelewi. Aisha amefanya nini kwani mpaka ukaenda kumwambia hivyo?
Aisha ana mimba.
We, mimba?
Tena mimba yenyewe ni ya Nandembo.
Dada Shenda, Nandembo?
Ndiyo, nilijua hivyo. Na ndio maana nazidi kuamini kuwa mambo yanayoendelea katika ile familia sio mambo ya kawaida.
Samahani sana mama yangu. Najua si vizuri sana kwa mtu akiwa anakula huku ukafanya mazungumzo. Lakini mama yangu, mimi naona ndio muda nzuri sana kukuuliza maswali yangu yale niliyokuambia pale mwanzo. Hivi mama, hivi kwa nini watu wanakuogopa? Na kwa nini watu hawaji kukuona ukiwa unaumwa? Nini shida zaidi?
Sawa, nitakwambia ukweli mwanangu. Mimi naumwa ugonjwa wa Kiswahili. Namaanisha nimelogwa.
Unalogwa?
Ndio.
Unalogwa na nani mama yangu? Na kama umelogwa, kwa nini tusitafute mtaalamu wa kukutibu?
Mwanangu, hilo swali nitakujibu siku nyingine. Lakini kwa sasa ngoja nikujibu swali lako la pili la kwa nini mimi watu wananiogopa.
Aisha mdogo wangu, mimi tayari nimeshajiandaa na safari, lakini nilitamani sana tuende wote kwa babu yetu Mfamaji. Unajua hata hujaona naye muda mrefu sana, itakuwa amekukumbuka sana.
Hapana kaka. Mimi kikweli siwezi kwenda. Nafsi yangu ni nzito sana. Simwamini kabisa babu yako. Angalau na mimi ni babu yangu.
Aisha, Mfamaji ni babu yetu. Na kuna ule msemo unasema kwamba zimu likujualo halikuli likakumaliza. Basi sawa mdogo wangu, wewe ubaki salama. Lakini mimi nadhani nitatumia siku 3 mpaka 4. Nitakuwa tayari nimesharudi hapa nyumbani. Ubaki salama mdogo wangu.
Sawa kaka. Ila nakusii kuwa makini. Maana mimi nafsi yangu ni nzito sana. Simwamini kabisa yule mzee.
Sawa, usijali mdogo wangu, nitakuwa makini.
Sawa, una safari njema.
Nandembo mwanangu, kabla hujaja kuishi kwenye huu mji, marehemu mama yako mkubwa alipokuwa akiishi hapa nyumbani, alifuatwa na waganga wa kienyeji kwa ajili ya kutolewa uchawi.
Uchawi?
Ndiyo. Na baada ya tukio hilo, uvumi ukaenea hapa pote mtaani. Na hapo ndipo watu wakaanza kuiogopa hii nyumba wakijua kwamba watu wote wa humo ndani ni wachawi. Na tangu siku hiyo watu wakaogopa kufika hapa nyumbani. Isitoshe hata watu wetu wa karibu wakaanza kututenga.
Ila mama yangu sasa, wewe sio mchawi sio?
Ndiyo, mimi sio mchawi.
Matutu, unaelekea wapi? Nilikuwa nakuja kwenu.
Samahani mchumba wangu, mimi nasafiri kidogo, naenda kwa mzee wangu Mfamaji, ila nisamehe kwa kutokukuaga.
Matutu, kiukweli kuna jambo limetokea limefanya niogope sana. Kuna muda nilikuja kwenu, lakini alichonifanyia mdogo wako kimenifanya nitake kuvunja kabisa mahusiano yetu.
Mbona sikuelewi? Unamaanisha nini?
Matutu, mdogo wako ni mchawi.
Unasemaje Shenda?
Ndiyo, baada ya wewe kuondoka nyumbani kwetu, mimi nilienda nyumbani kwenu. Nikamkuta Aisha, lakini baada ya kuzungumzia swala la ujauzito wake, kiukweli alibadilika sana. Macho yake yakawa yanatoa nguvu za ajabu. Alinishambulia, nilinusurika kwa shida sana.
Hivi Shenda, una uhakika na hichi ambacho nakizungumza hapa?
Ndiyo Matutu, na kama hauniamini basi twende sasa hivi nyumbani kwenu kamuulize wewe mwenyewe.
Aisha anakuwaka macho wapi na? Twende.
Mwile, umefuata nini tena hapa?
Mkuu amenituma. Amesema umekula kafara za watu wengi, lakini hadi leo hujarudisha hata jibu moja. Unaendelea kukaa kimya kana kwamba hakuna deni.
Lakini mimi mmenilisha bila ridhaa yangu. Mlikuwa mnanifanyia haya yote pasipo mimi mwenyewe kujua, na ndio maana mpaka leo mimi nashindwa kuwapa jibu.
Sababu zako haziwezi kubadilisha chochote. Muda uliopewa umeshakwisha. Nimekuja na ujumbe wa mwisho.
Ni ujumbe gani?
Utajitoa wewe au utamtoa mwanao Nandembo?
Mwanangu? Mimi? Kwani kosa langu ni lipi? Mimi sihusiki na chochote na wala sijui chochote kinachoendelea.
Natakiwa kurudi na jibu. Utajitoa wewe au mwanao Nandembo?